Umekusudia kusema nasi kupitia kinywa cha mtumishi wako Yesu. Naomba mtumie kama upendavyo katika jina la Yesu. Amen.
Haleluya. Hebu shika Biblia yako. Shika Biblia mkononi mwako, anza kuisoma ndani ya moyo wako. Shika Biblia mkononi mwako, anza kuisoma ndani ya moyo wako. Haleluya.
Amen.
Hebu twende Luka 15 kuanzia mstari wa 11. Fungua Luka, kitabu cha Luka.
Luka 15 mstari ule wa 11.
Ngoja wafungue kwanza, maana bado karatasi zinalialia. Mzuri wa kanisa, kila mmoja anakuwa na Biblia. Tulikotoka kunakuwa na Biblia inashikwa na mtu mmoja. Umeshafungua? Basi mchungaji, hebu soma. Alafu twende kwa tufupi, tuachane, tujiandae kwa ajili ya mkutano wa
Amina. Nasoma kwa msaada wa Bwana. Akasema, mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Yule mdogo akamwambia babaye.
Luka 15 kuanzia mstari wa 11.
Ndiyo, ndio hiyo hiyo.
Wanauliza kule hivi
Aha, Luka 15 mstari wa 11. Akasema, mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Mbili. Yule mdogo akamwambia babaye, baba, nipe sehemu ya mali inayoniangukia. Akawagawia vitu vyake. 3. Hata baada ya siku si nyingi, yule mdogo akakusanya vyote, akasafiri kwenda nchi ya mbali, akatapanya mali zake huko kwa maisha ya uasherati. 14. Alipokuwa amekwisha tumia vyote, njaa kuu iliingia nchi ile, yeye naye akaanza kuhitaji. 15. Akaenda akashikamana na mwenyeji mmoja wa nchi ile, naye alimpeleka shambani kwake. Alipeleka shambani kwake kulisha nguruwe. 16. Akawa akitamani kujishibisha kwa maganda waliokula nguruwe, wala hapana mtu aliyempa kitu.
alipozingatia moyoni mwake.
Alipozingatia moyoni mwake, alisema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanakula chakula na kusaza, na mimi hapa nakufa kwa njaa. Nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako. Sistahili kuitwa mwana wako tena, nifanye kama mmoja wa watumishi wako. 20. Akaondoka akaenda kwa babaye. Alipokuwa angali mbali, baba yake alimwona, akamwonea huruma, akaenda mbio, akamwangukia shingoni, akambusu sana. Yule mwana akamwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena. Lakini baba alimwambia watumwa wake, lileteni upesi vazi lililo bora, mkamvike, mtieni na pete kidoleni na viatu miguuni. Mleteni ndama yule aliyenona, mkamchinje,
Basi mkamchinje, nasi tule na kufurahi, kwa maana kwa kuwa huyu mwanangu aliyekuwa amekufa naye amefufuka, alikuwa amepotea naye ameonekana. Wakaanza kumshangilia. Wakaanza kushangilia.
Kwanza kushangilia.
Basi yule mwanawe mkubwa alikuwako shamba na alikuwa akija ya nyumba, alisikia sauti ya nyimbo na michezo. Sauti ya nyimbo na michezo. Akaita mtumishi mmoja akamuuliza, mbona haya maana yake nini? Akamwambia, ndugu yako amekuja na baba yako amemchinja ndama aliyenona, kwa sababu amempata tena yule mzima. Akakasirika, akakataa kuingia ndani. Basi babaye alitoka nje akamsihi, akamjibu baba yake.
Amina. Barikiwe mchungaji. Yesu. Inamisha kichwa mhubiri. Haleluya. Kabla mambo yote, uliookoka kwenye mkutano huu na uliokoka siku nyingi na uliokoka karibu, songa mbele. Usiyakumbuke ya kwanza au usikumbuke dhambi zako. Mungu hazikumbuki yeye. La pili, umeifurahisha mbingu, furaha ya ajabu sana kwa kila aliye okoka. Manake dumu kwenye wokovu ili furaha mbinguni iendelee, usirudi nyuma. Na Biblia inakiri kwamba mtu mmoja anapookoka furaha mbinguni ipo, shangilia. Ndivyo ilivyo na ndivyo neno la Mungu linavyosema. Haleluya. Hebu tuangalie mifano au mfano huu Yesu aliutoa katika maandiko ambayo tumeyasoma. Tunaona watoto wawili, tunamwona baba, tunaona matukio ya muhimu sana yametendeka pale. Biblia inasema kati ya watoto wawili mmoja alikuwa na akili sana. Mwambie mwenzako alikuwa na akili sana. Mwambie alikuwa na akili. Haleluya. Kwanza alijua haki zake kwa baba yake. Hilo la kwanza. Mbia baba, unacheza na mali nyingi hapa tu, watu wanakula. Nipe sehemu yangu inaniangukia. Hiyo ndio akili yake. Haleluya, haleluya, haleluya. Ni mwana kadai nini? Haki yake. Hilo ni somo pia kwa kila aliokoka, hata uliokoka leo, jana kwenye mkutano, una haki zako ndani ya wokovu za kiroho na za kimwili, lazima uzidai. Haleluya. Baba si mchoyo, akampa sehemu yake yote. Kosa alilifanya, ambayo ulikosa hata uliokoka. Utakuta mwingine anakwenda vizuri na Mungu, baadaye anamwacha, anaishi vizuri, baadaye anakengeuka. Lakini wewe usikengeuke. Bwana akampatia mali zile zikamzuzua. Haleluya, haleluya, zikampagawa. Bwana amempa, akatoka kwa Mungu, akaondoka katikati yake. Uliookoka songa mbele.
Bwana atakulinda, atakutetea, atakupigania, atakuponya. Na pia Bwana atakubariki. Na wewe siku zote Mungu ana baraka nyingi. Umeokoka, Bwana ameweka kipawa. Usiinue mabega ukamwacha Mungu, ukabeba kipawa, ukamwacha aliye kupa kipawa. Bwana anaweza kupa huduma yoyote. Usiinue mabega, usiwe na kiburi. Endelea kushuka na kushuka na kushuka. Ukiona kiburi, matumizi mabaya, Bwana ataondoa, utafilisika. Hebu tumwangalie huyu mwana, anaitwa mwana mpotevu. Katawanya yote, katumia vibaya, kanywa, kala na makahaba, kaishiwa, njaa ikaja. Biblia inakiri na yeye akamhitaji. Katika kutafuta tafuta, kaangukia kwenye mikono ya mfuga nguruwe. Tena nguruwe wanalia, hao wanalia kwa nguruwe, nguruwe wa mchungaji. Haleluya, haleluya. Hawana shida, huo ni mradi mzuri sana. Mchungaji, songa mbele. Fuga zaidi na zaidi na zaidi. Na mimi ni mfugaji pia. Haleluya, haleluya. Chakula cha nguruwe si cha kibinadamu, lakini alitamani. Kitu kikubwa kabisa ambacho tujifunze, alipozingatia wapi? Moyo. Linda sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo, maana ndiko tokazo nini? Chemchemi za uzima. Linda sana moyo wako. Heri wenye moyo safi, maana hao ndio watamwona nini? Watamwona Mungu. Baada ya kuzingatia, wazo likaja, hivi baba vyote alivyonipa kafilisika? Hapana, anavyo tele, ni sehemu tu nimepewa. Wangapi si watoto, ni wafanya kazi tu, wanakula na kwa sasa. Mimi muhusika nitarudi, nimekosea, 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 lakini nitarudi kwa baba. Nitasema sasa usiniite nini? Mtoto wako. Ilikuwa wazo lake, sio wazo la baba. Alipozingatia maamuzi yakaja, ndio kuelekea wapi? Nyumbani kwa baba. Anakwenda, asiniite mtoto wake niwe kama mtumwa, asiniite mtoto wake niwe kama mtumwa. Atanikubali, nimekosea kweli, nimechukua mali sikuzizalisha, nimeziharibu. Oh, asiniite. Wakati yuko mbali ya mji wake, baba wakati anahangaika kule, baba ana mawazo hivi, yule mtoto yuko salama kweli? Yuko salama kweli? Yuko salama kweli? Yuko salama? Moyo wa baba alipoinua macho akamwona kwa mbali. Baba hakukumbuka mali alizotoa ambazo zimeharibiwa. Alichokumbuka ni thamani ya mtoto wake. Na ndivyo Mungu alivyo. Waliotuokoka zamani na wale waliokuwa kwenye mkutano, Mungu hakumbuki kama moyoni umezingatia kwenda kwake. Baba alikimbia ndio kufika, akamkumbatia shingoni. Kitu cha kwanza akambusu, busu, busu. Mtoto anashangaa, wazo lake tofauti na matokeo. Baada ya kusema leteni vazi zuri vishe, anahangaika vazi zuri, pete, pete na heshima. Haleluya! Visheni, weka kiatu.
Amri ya kwenda, mtoto karudi. Amri hii ya ndama sio aliyokonda, aliye nona. Sherehe ikaanguka kwa mtoto amerudi wapi? Kwa baba. Biblia inakiri kwamba kila mmoja atubuye mbinguni kuna nini? Kuna furaha kubwa. Tujifunze, mchungaji na kanisa lote, kila anayekuja anayeokoka, sherehe ni ya muhimu. Asije anaingia kama kaja kwa muda mrefu anaondoka hapa. Kuna vitu vya ziada vya kufanya kwa mtu anayeokoka. Kuna ukaribu wa ziada wa kufanya kwa mtu aliyeokoka. Na Bwana akiwasaidia hapo, jengo hili litakuwa dogo. Narudia, jengo litakuwa dogo. Mtu anapotubu anamkiri Yesu kwa Bwana na Mwokozi, vitu vya ziada vinahitajika kwake. Pendo wa ziada unahitajika kwake. Ukaribu wa ziada unahitajika kwake. Mabusu ya kiroho yanahitajika kwake. Haleluya! Yule mtoto alijisikia kweli amefika kwa nani? Kwa baba. Shida inakuaga kwa siku nyingi. Baba anafanya huduma kwa mtoto wake leo, sherehe inaendelea, mtoto aliachwa hayupo, yuko huko, hajui kinachotendeka, anarudi ashike. Baada ya kumuuliza baba, anamuuliza mfanyakazi, njoo, hivi kuna nini huko? Ujumbe aliopata sasa ulimfurahisha? Ulimuumiza sasa. Naambia hiyo sherehe yote ya nani? Ya ndugu yako. Baba kamvisha pete, baba kamvisha vazi la heshima, yuko pale. Isitoshe yule ndama alinenepa sana, si unamkumbuka? Hayupo, nenda kamwangalie kwenye zizi, hayupo kule, kachinjwa kwa ajili ya nani? Sio kitu ambacho kwa kaka yule hakuona usamani wa mdogo wake amerudi kwenye familia. Aliona matendo yake mabaya aliyofanya wakati anaondoka. Sema hivi, baba huyu mzee amechanganyikiwa, tuko wote hapa miaka yote, yule kachukua mali zake, kaharibu, kavuruga, anakuja anafanya sherehe. Ngoja nitamuona. Kwa siku nyingi wengine wanakuwa machifu ndani ya nini? Ndani ya kanisa. Yeye akatangulia, sio kwanza, akija mwingine jambazi kaokoka kweli, kaokoka kweli, kaokoka kweli, mlevi kaokoka kweli. Usiwe na mashaka na mtu anapoingia kwenye mlango wa nini? Wa kanisa. Nani amemuongoza ili aje? Nani amemvuta ili aje? Ni Mungu. Haleluya, haleluya, haleluya. Mchungaji anakuwa karibu karibu sana na yule hivi kaokoka jana tu, tena mlevi bado mlevi mlevi. Hayakuhusu. Kazi ya kichungaji mwachie mchungaji mwenyewe aliyeitwa. Haleluya, haleluya. Sawa baba, mimi sijakukosea, niko hapa, hujanipa hata kambuzi. Kaambia wewe, watu tuko siku zote tupo, hujaomba, hujadai, hujataka, shida nini? Vyote ni vyako, ila kuvituliza. Ila huyu alikuwa amekufa, sasa amefufuka. Alikuwa amepotea, sasa amepatikana. Lazima sherehe iwepo.
Haleluya, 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 haleluya. Kakumbuke wenye dhambi Mungu anawapenda. Anapookoka ndio maana furaha inakuwepo wapi? Mbinguni. Hakuna furaha nyingine, haipo. Mbingu imenyamaza kimya, lakini roho moja inapotubu vyote vinasimama mbinguni. Mbia malaika, tulieni, kila kitu kisimame. Mungu, kwa nini tusimame? Kuna roho moja Kaluguru hapo, Kaluguru na Kaguru imeokoka. Sasa malaika, hebu tushangilie, turukeruke, tufurahi kwa ajili ya roho moja iliyotubu. Roho moja ni ya thamani sana mbele za Mungu. Na wewe ni wa thamani. Tusimame. Natosha, natosha. Sherehe ikafanyika, potevu amerudi, katawanya kila kitu, kazingatia moyoni. Moyo wako unazingatia kitu gani mbele za Mungu wako? Inamisha kichwa chako, ingia rohoni. Moyo wako unazingatia nini? Alipozingatia moyoni, rudi kwa baba yake. Baba hakukumbuka dhambi yake, makosa yake, hakukumbuka. Aliinua mikono tena akamkimbilia kwa spidi, kaenda akamkumbatia, akambusu sana sana. Ameonyesha upendo wake kwa mtoto wake, kwa mwanao ni mkubwa. Akafanya mambo ya ajabu kwa mtoto. Ndivyo alivyo Mungu wetu, amejaa upendo. Maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana pekee, ili kila mwamini asipotee. Waliokoka kwenye mkutano huu ni wa thamani sana. Na wewe wa siku nyingi ni wa thamani. Wewe ndiye kaka mkubwa sasa. Wote wanaokuja kanisa hili kuanzia sasa, baada ya mkutano huu, na waliokuwa kwenye mkutano uliopo sasa, ni kaka mkubwa. Sije mtu anakuja hapo ukaona ukamnyanyapaa. Roho hiyo ni ya thamani. Jinsi gani mtanyoosha mikono, jinsi gani mtawakimbilia, jinsi gani mtawavisha, jinsi gani mtawabeba, kanisa litakuwa kubwa. Nasema hivi tena, litajaa. Mungu atavuta wengi moyoni mwako. Nini unachozingatia? Nini unachoomba kwa Mungu? Usije kumlaumu Mungu, una haki zako. Huyo mtoto akasema, baba nipe. Maanake alidai kwa Mungu, nipe. Pia Yesu ametufundisha kudai haki zetu. Kisoma ile sala ya Bwana, Yesu anafundisha kwamba Mungu tupe riziki. Sio ombi. Niombe nipe riziki. Anavyo tele unavihitaji katika maisha ya kiroho na ya kimwili. Dai haki zako mbele za Mungu wako, Mungu atakupatia. Inua mikono yako miwili juu, ili Bwana, ombi hili itakuwa ni ombi tutakapomaliza ibada. Mhubiri wa kwanza kuombea. Bwana akusaidie. Tuombe.
Mungu wetu, mfalme mwema, mtakatifu, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, tunayo asante uzima ambayo umetufundisha mchana huu wa leo, ya kwamba tunayo sababu, tunayo nafasi ya kudai haki zetu mbele zako. Baba, pia umetufundisha wale ambao umewanyakua kutoka kule mautini na kuwaleta katika uzima wako. Bwana, makaka wakubwa wakaendelee kuwapenda na kuwafundisha. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ninakushukuru kwa ajili ya kila mmoja ambaye amesikiliza maneno haya mchana wa leo. Sante kwa ajili ya kanisa la mahali hapa, mtakatifu wa mbingu na nchi. Wewe utaendelea kutenda, utaendelea kuwaleta watu wengi wa kike na wa kiume mahali hapa. Baba, wasaidie kuwalea, wasaidie kuwatia moyo, wasaidie kuwabariki. Katika jina la Yesu nakushukuru kwa ajili ya ujumbe huu mzito. Sante kwa ajili ya mtumishi wako ambaye umemtumia kama chombo kwa ajili ya utukufu wako. Tunalibariki jina lako na kulihimidi tukijiachilia mikononi mwako sasa asubuhi ya leo. Bwana, hatuifungi ibada hii, bali tunaiahirisha mahali hapa Bwana majeshi, tukimpa nafasi Roho wako Mtakatifu akiendelea kunena ndani ya mioyo yetu kwa ajili ya utukufu wako. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ninakushukuru kwa ajili ya maneno mazuri. Sante kwa sababu umesema na kila mmoja mmoja. Kwa mamlaka ya jina la Yesu tunajiachilia mikononi mwako nikiomba na kushukuru. Amen.